One Day Yes TV Online. Sisi.
Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV online, kama deju tunazidi kusambaa kwenye mitandao ya kijamii na ncha. Na kama hujasubscribe, fanya kusubscribe, kula na comment ili kwanza kupata taarifa zetu za One Day. Tunazidi kuwapatia vitu vizuri, na nyuma kamera director Sake tuko na blaza watatu hapa, nataka kwenda kupiga nao mastori kama na hivyo, na be careful na usikilize watakachokuongea kwa siku ya leo, unazidi kunguruma kama hivyo. Blaza, mambo vipi?
Poa.
Kama kaa.
Kama kaa.
Mimi nasemaje?
Fresh kweli.
Sasa naona umetupia kibegi fulani hivi.
Yeah.
Sasa labda kwenye begi kuna nini?
Amani tu, pesa nyingi bro.
Pesa nyingi.
Yeah.
Sasa ni hatari sana.
Yeah.
Sasa labda blaza, mambo vipi?
Poa.
Kama kaa.
Ndio.
Mwenyewe asemaje?
Yako poa tu kama gisi nilivyo.
Unyama?
Fresh.
Sasa vipi?
Poa.
Kama kaa.
Kama kaa.
Na mbona umepoa hivyo mdogo wangu?
Sijapoa, nimetulia tu.
Umetulia sasa.
Yeah.
Au fulani.
Yeah.
Nimekuona mpirani au si?
Eh.
Sasa hapa tuna maswali kidogo kwa vijana wenzangu au mabraza kwa sikia leo. Labda blaza, unajishughulisha na kazi gani?
Yeah, mimi kazi yangu kuuza mtumba pale jiwani.
Kuuza mtumba diwani.
Yeah.
Labda nje na kuuza mtumba ulikuwa unatamani uje ufanye kazi gani ukishakomaa kama jinsi ulivyo hapo?
Kazi? Ah, kuimba ndio ilikuwa kazi yangu kweli, kujiwekeza YouTube ya.
Kuimba ndio ilikuwa kazi yako.
Yeah.
Na sasa hivi unaishi wapi kwenye kazi yako ya uimbaji?
Uimbaji? Ah, support bro.
Support ndio inakosekana.
Yeah.
Ila unajua kuimba kweli au?
Yeah, kuimba najua, sema tu niko muda sana, siimbi sana bro.
Ushawahi kuingia studio na kuachia ngoma vipi?
Ah, no kabisa.
Bado kabisa.
Ah, support ilikuwa zingua kweli.
Ila nikikuachia mic ukaimba freestyle unaiweza au vipi?
Afa, sema tu blaza nishasahau kufuatana na biashara vingi sana hivi.
Biashara vingi.
Yeah.
Ila hata freestyle ni ya unaunda pale pale unaachia vipi?
Ah, yeah, siwezi bro.
Hauwezi.
Yeah.
Yes, na kama kulikuwepo na mtazamaji mmoja kama anaweza akawezekana kuwa meneja, angekusikiliza hata kidogo, angefurahishwa na kipaji chako, lakini gesi unasema uwezi, basi acha tuachane naye.
Yeah.
Twende upande wa brother. Brother, wewe unajishughulisha na kazi gani?
Music.
Wewe ni music.
Ndio.
Yes, labda ulianza kuimba kipindi gani?
Mimi anaweza kuimba kipindi cha 2018 hivi. Kama ndio.
Yes, na kwa fasta fasta mpaka sasa hivi unaweza kuwa na ngoma ngapi YouTube?
Mimi nina ngoma mbili tu ambazo zipo YouTube. Ila haya, nina ngoma mbili ambazo zipo YouTube ila video hazipo kwa sababu nini, support ilikuwa ni ndogo sana kipindi hicho.
Mbili tu. Sasa hivi support, mambo support vipi?
Sasa hivi support ipo fresh ila sijaingia studio, najipanga afu niingie studio.
Yes. Labda ushajipanga ngoma, ushaiandaa, ushaiandika au vipi?
Ngoma nishaiandika.
Ushaiandika.
Ndio.
Labda unaweza ukatupa melody kidogo ama utamu wa ngoma.
Naweza.
Tupatie mic na kwako.
Oh, call me Vipenzi number one go. Ah. Yani melody tu kidogo, sio kama naimba ngoma mtaipata wapi YouTube. Ya, nimeimba tu kidogo hapo sababu msikilize dogo na kipaji si kisenge. Ya, kama hivyo.
Lakini hapo umeingiza tu kama kujitapa, bado hujatupatia hata kuimba, yani uimbe hata kidogo tu.
Si, nani tuseme kwanza sijajitapa hapo kwa sababu hiyo ipo kwenye ni verse. Ya, ni verse. Sio kama nimejitapa, ipo kwenye, yani hiyo ni verse kabisa. Ndio maana nimeimba hapo.
Hatari sana.
Ndio.
Labda nani ambao mlioshirikiana naye kuandaa hiyo ngoma yako?
Nilikuwa na wana hawa.
Yes.
Nilikuwa na mzee Jo hapa, nilikuwa na dogo hapa. Ya, nilikuwa na mwingine blaza yangu mzazi. Yupo home kule.
Yes. Na labda mtu akitaka kuzisikia kazi zako na kusikia ngoma yako akutafuta kwenye channel gani?
Yeye tu atafute pale tu Mr. Vipenzi atanipata. So kila app nipo.
Kila hapo.
Nipo.
Ni hatari sana.
Ndio.
Labda twende upande wa mdogo wangu ama anaweza kawa brother upande mwingine vipi?
Poa.
Yes, labda upo unajishughulisha na kazi gani hapa kwetu Chechenia?
Yaani uza nguo za mtumba tu.
Kuuza nguo za mtu.
Yeah.
Unafanya kazi na brother vipi?
Yeah, tuko naye kazini.
Labda kwenye kazi zako za mitumba ushafaidika nini kwenye kazi yako ya mitumba?
Ya mitumba. Real model yani. Haya.
Real model.
Haya.
Na changamoto zipi ambao unapitia kabisa kwenye kazi zako?
Changamoto, hakuna changamoto.
Hakuna changamoto.
Dogo
Yeah.
Yaani kila kitu ni amani amani.
achemi.
Eh, amani amani.
Ni hatari sana.
Eh, hatari.
Labda tuende upande wa blaza, ningetamani ushushe neno moja kwa ajili ya mashabiki zako.
Mimi mashabiki zangu tu wanifuatilie.
Sababu mwaka huu msanii mimi ndo nitakuwa msanii wa kwanza kempo kusainiwa WCB.
Ni hatari sana.
Mimi nawaamini hilo. Ndio mimi ndo kwa msanii wa kwanza kempo kusainiwa WCB na Mondi ikawa blaza yangu.
Yes, na vipi kuhusiana na Nyago Man huko aliofika na ngoma yake imefanya vizuri? Tutegemee ngoma yako itakuja kuchukua namba ngapi?
Kwanza tukiongelea Nyago, Nyago hapa kwetu babu. Nyago hapa ni babu kweli. Na siwezi nikasema tu kwamba mimi nitalinganishwa na Nyago, hapana. Ya Nyago babu hapa na ngoma yake inazidi kufanya vizuri na ametoa ngoma nyingi na atazidi kutoa ngoma nyingi ambazo zitafanya vizuri zaidi ya hizi. Ndio.
Sasa twende upande wa brother, tunatamani kusikia neno moja kwa mashabiki wa One Day Yes.
Ya wazidi tu kufuatilia tu, ya like, follow, subscribe pale. Ya pia msitaki kumfuatilia Mondi Star. Ya YouTube, TikTok, Facebook kote ya.
Yes. Asanteni sana ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV online, nilikuwa nami mwanzo mpaka sasa hivi tunakwenda kufika kileleni na tumefunga kibarua kama inavyo nyuma kamera, director Sake anazidi kufanya mambo makubwa sana. Na kama hujasubscribe fanya kusubscribe, utakuwa umetisha sana tena na zaidi, ili kupokea vipindi vizuri na vitu vizuri. Tupo kila upande, upande wa kwaya, gospel, nini, yani music, comedian, kokote pale utatupata kwenye channel ya One Day Yes TV. Ni Dejo kama Dejo, nafunga kibarua kama na hivyo, bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi.